Okay, kwa jina naitwa Ruksana, mi ni manager wa The Mafik na vile vile ni manager wa Kwetu Studios Company.
Okay. Karibuni sana Kigoma.
Asante.
Kigoma umekuja kufanya nini?
Actually Kigoma tumekuja kwa ajili ya, let's say, ni show, lakini it's not show in such, ila ni tour fupi tu ambayo The Mafik wamekuja kutembelea Kigoma mjini. Tenda panaitwaje? Unajua mimi sio I'm not that mgeni.
Kibilizi.
Yeah, same like kama tatu hivi.
Okay.
Mm-hmm.
Na hivi karibuni kulikuwa kuna msiba wa mwenzao, kundi moja. Na watu watakuwa wanajiuliza kwamba imekuwa ghafla sana vile.
Unajua always kila, yani let's say katika kazi au katika nini kunakuwa kuna plans, right? Na mnapokuwa mnafanya plans, you don't know, you never know what's gonna happen next. So kwa hiyo this it was in a plan amba unfortunately ndo tumempoteza mwenzetu, which is very sad and it's hurting, lakini sasa by the end of the day hatuwezi kurefute the fact kwamba this is kazi na ilikuwa tayari iko in planning, alafu kwamba there are people already put their cost in it, umenielewa? Kwa hiyo we just have to look to check inside and outside the box. Kwa hiyo ndo maana tukaamua tufanye, lakini ndo maana hujaona shama ya matangazo, hujaona na nini na nini. No, we doing it because we had no choice rather than doing it. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa, lakini it's not like in a happy occasion. Definitely he was, because that's what I'm saying, it was planned already, lakini unfortunately ndo marehemu akafariki. Kwa hiyo yani we had no choice. Kwa hiyo tumejikuta tuko, yani tuko caught up in a situation ambayo lazima tuisolve in yani in let's say yani ki professional zaidi.
Na mtatembelea maeneo gani sana? Hujafahamu Kasulu?
Yeah, ni Kasulu here and the other place I don't know about it.
Okay.
Yeah, imenitoka kwa sababu sija catch up majina vizuri. Yeah.
Okay. Na kama meneja tumezoea kwamba kundi lilikuwa ni watu watatu. Labda tutategemea itachukua muda mrefu sana ku replace jamaa mtu ambaye alifariki.
Kwa sasa we cannot say anything about that. We can't say. You just wait and see what's gonna happen. Yeah, actually, what can I say? We started with tumeitoa ile rahisi na tunafanya ile rahisi challenge ya vyombo ambao kuna ile acoustic na kuna ile nini wanahitaji, yani vyombo tofauti ambao wanamuziki wa mbalimbali, watu wenye vipaji watafanya hiyo rahisi challenge, ambao hiyo rahisi ilikuwa to release before kuvuruga, lakini tukai release Vuruga afu tukasema rahisi iwe the next project, lakini ndo unfortunately ilivyotokea hivyo imebidi tu release lakini in a different visions kumuenzi yeye marehemu, na there's a lot to come ambapo tutakuwa tunafanya kwa ajili yake, lakini that's why I'm saying some of the things I cannot talk about it. You guys wait and see.
Okay. Na tumeona kwamba hawa wasanii wenzake wameshindwa kufanya interview. Wewe kama meneja mliwazuia au ilikuwaje? Na sababu gani ambayo inawafanya wasiongee na waandishi wa habari?
Now that is so confidential, I cannot tell you about it, lakini it's not proper for them to do any interview for now, so they rather stay low profile, yeah.
Sababu ya msiba.